Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali ni kwamba siku ya leo ni siku nyingine, siku kubwa kule Thika ambako timu ya Linda Mwananchi imeingia ground sasa hivi. Awali ilikuwa imeanza na ibada, viongozi mbalimbali watazamaji wangu ndani ya timu ya Linda Mwananchi wamejiunga na kanisa siku ya leo kule Thika, na baada ya hapo tunapozungumza sasa hivi wameingia ground viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa ODM akiwemo James Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna, kina Osotsi, kina Onyonka, wote watazamaji wangu wamejiunga na huu mkutano wa Linda Mwananchi siku ya leo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani vile hali ilivyo sasa hivi kule Thika, huku maelfu ya wananchi wakiendelea kujitokeza kwenye huu mkutano wa Linda Mwananchi Rally, ningependa kuomba kama mtazamaji wangu ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, Edwin Sifuna anazidi kuingia kule Mlima Kenya na kwa mara nyingine amepeleka mkutano wa Linda Mwananchi Rally. Awali alikuwa kule Nakuru na siku ya leo amefika kule Kiambu County Thika. Ni mkutano mwingine mkubwa wa kisiasa watazamaji wangu ambao unaendelea kuunganisha jamii mbalimbali ili kujiandaa kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kama vile ambavyo mnajua sasa hivi watazamaji wangu, bado changamoto zinaendelea kuingia ndani ya ODM. Ukosefu wa Edwin Sifuna katika ile timu ya kina Gladys Wanga na Oburu Odinga unaendelea kumaliza ile ODM ya Linda Ground. Walidhani ya kwamba wangekimbizana na Edwin Sifuna baada ya Edwin Sifuna kuanza Linda Mwananchi, lakini hizo mikutano za Linda Ground sasa hivi hazipo tena, ziliweza kudidimia na ODM ya Oburu Oginga inaendelea kudidimia kila uchao, na badala yake unaona vile ambavyo kwa upande mwingine vile ambavyo Edwin Sifuna na kina Orengo wanaendelea kuimarisha Linda Mwananchi. Bado ni wanachama wa ODM, lakini unaona vile ambavyo wameweza kutoka na wafuasi wengi, wameenda na supporters wengi wa baba Raila Amolo Odinga, na hapa ndio inaonekana kuna future ya ODM. Hawa viongozi wa Linda Mwananchi ndio wanaonekana kusikiza ground, ndio wanaonekana kusikiza matakwa ya wananchi na kuendelea kuwatetea kuliko wale wengine kutoka kwenye upande wa Linda Ground ambao nia yao ni kuendelea kutetea matumbo zao, ni kuendelea kutetea matakwa yao, ni kutaka power, ni kutaka shares kwa government, kuliko hao wengine ambao hawataki negotiation. Ile timu ya Linda Mwananchi, ile timu ya Linda Ground, kila uchao ni kuzungumzia mambo ya kugawa mamlaka na William Samoei Ruto, kupata power. Unaona kina Gladys Wanga vile ambavyo wanapambana, wanajipambania wao wenyewe kwanza katika ile meza ambayo wanataka kufanya coalition na William Samoei Ruto. Kitu cha kwanza wanajizungumzia wao, ndiposa sasa waweze kufikia mwananchi wa kawaida. Lakini unaona timu ya Linda Ground, timu ya Linda Mwananchi inaendelea kumsikiza mwananchi kwanza, kwa sababu ni huyu mwananchi ndio atampatia kura na hatimaye kumwezesha kiongozi wa Linda Mwananchi aweze kusimama pale mwaka wa 2027. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Ni mkutano mkubwa ambao umeanza, msafara umeanza kutoka pale kanisani AIC ukielekea kule ground ambako ndio kutakuwa kunafanyika huu mkutano wa siku ya leo. Na mtazamaji wangu, kama uko kwenye hayo maeneo, sijui hali iko namna gani sasa hivi. Je, mko tayari kumpokelea Babu Owino na kina Sifuna Orengo wote pale Thika siku ya leo pamoja na Githurai? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijawapeleka pale ground, ningependa kuwakumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Public because people are looking for a vehicle for change. Change is what we want. If it is a president, hata Idi Amin alikuwa president. And this time, I plead with you, it's not about just electing the president. It's about what they are going to do after they are elected. We must have that program now. That's why three words: justice, mercy, and to walk with the Lord. And today we are walking with the Lord. And Bishop, I've discovered the best dancing club is in this church.
We'll come back again. We'll come back again in this church. Please, Bishop, pray for many people in this area who have sacrificed for Kenya. The struggle in Central Province with Mau Mau, that struggle informed many struggles in the world. In South Africa, if you read about Mandela, in Algeria, in the United States of America, when Malcolm X was talking about the Mau Mau. So we remember you for being strong and resilient. Don't apologize for being a Kenyan. You are a Kenyan. As a matter of right. So lazima tukae pamoja, watu kutoka Kenya nzima. I'm asking you to say one prayer for me. There's a young man I worked with for a long time. I've worked with a lot of young people from this area. Kabando wa Kabando, Mwite when he was young, Babu Owino here. Yeah? I've worked with them. But there's one I worked with who is a governor called Irungu Kangata. I want you to pray for us and pray for him, because I know he's listening. And if you pray, I know he's going to join us in the rally. I know. It's only you who can do it. If you don't pray, he will not come. And I know if you pray, your prayers zitafika. Prayer number 2. As politicians, we can intercede, lawyers can intercede in court, lakini sasa wanatuletea Ebola. Yesterday in the New York Times, there was a whole page about Ebola in Kenya. Many countries, including Israel.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na ni mkutano mkubwa wa kisiasa, ni mkutano ambao umeanza na amani na tunatarajia kwamba utaisha na amani. Leo hatudhani kana kwamba kuna fujo na ghasia ambazo zitaweza kushuhudiwa. Imekuwa ni kipindi kirefu tangu Edwin Sifuna aweze kuvamiwa na maofisa wa polisi ama kutupiwa tear gas. Awali wakati alikuwa ameanzisha hizi mikutano za Linda Mwananchi, tulikuwa tunaona masaibu ambayo Edwin Sifuna na wenzake walikuwa wanayapitia, wanatupiwa tear gas, marisasi zinapigwa hewani na mikutano nayo inavurugwa, watazamaji wangu. Lakini sasa hivi tunaona kuna siasa za amani ambazo zinaendelea kufanyika hapa nchini Kenya bila fujo, bila kiongozi yoyote kuzuiliwa, kwa sababu yeye ni Mkenya na akona uhuru wa kukampeni mahali popote hapa nchini Kenya, akitafuta kura, akiuza ajenda zake na akiendelea kuuza sera zake. Nakwambia watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwajuza siku ya leo kutoka kule maeneo ya Thika, kule Githurai ambako Edwin Sifuna anaendelea na mkutano wake wa kisiasa sasa hivi. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa nikirudi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.